Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Alikiba, Ali K for real, pamoja na Karima Story.
Yep. Karima Story.
Karima Story anarusha madongo kwa Diamond huyu,
Japokuwa siku hizi inaonekana kumtagi ndo changamoto, hata kumtaja jina asivyo hamna.
hata kumtaja jina.
Lakini vidongo unajua kusema hii kidongo kinaenda kwa nani? Kwa hiyo yani asivyo kimebaki tu hivyo, lakini kwenye jina wanadai kwamba Sallam SK alimwambia sitaki tu unamtagi msanii wangu.
Ah, kumbe alipigwa mkwara na Sallam SK.
Kwenye na Sallam SK, yeah, biashara yao ile. Sisi unajua lazima kidogo wailinde. Kwa mimi natukana nyewe mpo mpo tu. Kwa lazima lazima wapige kidogo mkwala.
Na Diamond alikuwa na vipi?
Kwa hiyo mnafurahi sana, si ndio hivyo? Brand yangu inaharibika na nyie mpo. Kazi ya mna manage nini sasa? Kwa lazima kidogo kwa nini peke yangu sasa?
Bora niwe peke yangu.
Kama ndo kwa hali hii natukana leo, cheki huyu hapa anatukana hivi cheki, alafu ananitag na nyie, kwa nini msimzuie? Maana yake mna manage msanii wake awe, msanii wenu awe salama. Sasa ikabidi Sasa nyie mnakubali msanii wenu anachafuliwa.
Awe msafi.
Kwa Sallam SK nasikia ndo alisema kwamba hatutaki umhusishe Diamond au kuwa unamtag Diamond kwenye posti zako vya vitu vya ajabu ajabu. Mara nini nini Diamond unaweza kumfanya kineki. Nani msanii fulani kanunua kibaskeli, Diamond unaweza kununua baskeli hivi. Oh, wakaona sasa, wakaona hii inakuwa sio poa, inataka kuwa too much. Too much money. Wakasema hapana, lazima tucheze na wewe.
Kwa hiyo Karima Story angeendelea kumtagi.
Maanake hapo si sheria ingefuata mkondo. Sasa hapo angechukuliwa hatua, ushangaa hata akaunti yake inauzwa.
Angenia ndo.
Iko chini ya Sallam SK. Kwa inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ikabidi na yeye, unajua kiungwana, watu wanasema ni ungwana, walimfika wenda waliongea naye kishikaji, sema sasa inakuwa sio vizuri. Sasa hata kama unamuongea basi ongea katika positive, sio negative, inakuwa ni nyingi sana.
Negative inakuwa nyingi. E bwana, Karima Story bwana hapa kamposti Alikiba, na tunafahamu Alikiba bwana ametangaza kwamba album muda wowote saa yoyote inaenda kuachiliwa ya kwake Alikiba.
Yeah. Waisubiri. Okay. Okay.
Na Karima Story hapa ameposti na kuja na kusema kwamba King Kiba hana muda wa kulia na BET wala Forbes.
Wakulilia kwamba King, kama King aanze kulilia mambo ya BT.
Anasema hana muda wa kulia na Forbes wala BET.
Okay.
Anasema ametangaza balaa, kaa tayari, new song, new album, muda wowote. Kuna watu watakufa kwa pressure.
Kina nani sasa hao?
Watu hata wewe, hata wewe.
Au kina Mondi. Kwa sasa mimi napenda muziki mzuri.
Yeah?
Mimi ni shabiki wa muziki mzuri na yani mimi manake nikisikia msanii yote katoa ngoma waga nasikiliza, sema mbona sijaelewa hii. Ni kama mimi ni kama Diva the Boss. Diva anakwambia kwamba yeye ni mshabiki wa muziki mzuri. Akiona msanii hata kama msanii wake anayemshabikia amezingua, anamchana, anamwambia I say bro, hapo umezingua. Lazima tuongee ukweli. Mimi sina utimu kwamba nikwambie ngoma ni nzuri alafu kumbe kitu kibaya. Kwa lazima nikwambie ukweli kwamba ngoma sio nzuri ili ujibadilishe, ujirekebishe kwamba kama umeikataa. Kwa na mimi ni wa hivyo.
Huyu hapa akasema kwamba kweli nimeamini kuwa Tanzania msanii mwenye mashabiki wa kweli ni Diamond Platnumz pekee. Hao wasanii wengine mashabiki wao bendera fatupepo. Huku yupo kule yupo. Cha msingi kwake asikubali tu Diamond cha msingi kwake asimkubali Diamond tu basi. Anasema piga kazi Simba, watu watazidi kuteseka na wewe mno.
Kwamba Mondi pekee ndo ana mashabiki wa ukweli.
Hao wengine hao ni bendera fatupepo.
Kwa wafuata upepo, leo yupo huku, kesho yuko kwa
Cha msingi amponde, amkane, amkatae Diamond basi.
Mondi. Mondi kwa leo watamshabikia Alichoki kwa sababu Alichoki katoa ngoma kali. Alichoki.
Kwa hata kama akitrendi mtu mwingine akawa mkubwa zaidi ya Harmonize, washangaa wale wote wamerudi kwa yule mshikaji.
Watu wanarudi kwa yule mshikaji. Kwamba wewe ndo kiboko ya Diamond. Hatari sana. Hii ndo muziki ulivyo, kila mtu yani mwenye nguvu, unasema mwenye nguvu mwite power.
Umeingia sasa kwamba huyo Alikiba wako ndio maana BET hawamjui. Unaposema hana time ya kulia na BET, hata BET pia hawamjui.
Na BT wala Forbes. Kama unakumbuka Alikiba juzi kati alikuwa alipoongelea ile mambo ya Sadala, akasema masadala ni wapo wengi sana, sio kwamba Sadala labda watu walikimbilia sehemu moja, lakini masadala ambao wana maisha ya kufeki ni wengi sana. Sio yeye tu ambao ni wale watu wanaomkimbilia. Mimi mfano wa Sadala, Sadala ni jina la mtu. Unaona, akwambia wanaojitangaza wana mafanikio kumbe hawana kitu. Akwambia siku zote debe tupu ndo linalia. Akwambia kama unabishi chukua debe afu liwekee mahindi afu lipige kama litalia. Maana yake lile ndo linakuwa limesheheni kitu. Kwa lakini yale mambo hayana kitu ukilipiga hivi Kelele sana.
Anazidi bado kukera.
Anazidi kukera watu, sasa watanyoka tu. Akasema haya bana, Sadala atakao ujumbe utampata. Kwa maana yake yeye Alikiba inaonekana yuko vizuri kwenye pesa, ndio maana apigi kelele. Ni debe ambalo limejaa mahindi.
Ndio maana yake hiyo.
Ndio maana apigi kelele. Lakini wale ambao wanajitangaza tangaza hawana debe, ni debe tupu ambapo kiasi kwamba ina mahindi nusu alafu ikipiga bado unapiga kelele. Lakini limejaa hadi juu. Ukipiga yani halitikisiki hata.
Mwingine anasema kwamba sasa huyo naye msanii ana tuzo ngapi? Nje ya mipaka ya nchi. Anasema au unataka kutuchosha tu.
Kwamba Alikiba ana tuzo ngapi?
Kwamba huyo msanii wako Alikiba ana tuzo ngapi?
Hivi Alikiba
Ndani mpaka nje ya mipaka ya Tanzania ana tuzo ngapi?
ila anazo, lakini Alikiba hivi hajawahi kuchukua za nje. Hakuna kipindi fulani alichukua, ilikuwa ni wapi Nigeria? Ikaonekana kasi ilikosea, ilikuwa ni South Africa, si ikaonekana amekosea, wamekosea, walimpa si nani, baadaye Alikiba tena akaja akaifuata. Sisi unakumbuka? Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba hata aachie album 10 utajua mwenyewe, si tunasubiria ya Simba tu. Jamani, huyu ndo shabiki sasa.
Mashabiki hawa kwamba hata achia albamu 10.
10 utajua wewe Kalima Story.
Lakini sisi tunasubiri ya Simba na si mashabiki wanasubiri albamu, na wasanii wakishatoa albamu tutaona nani ambaye ana nguvu zaidi na nani ambaye hana nguvu zaidi.
Wasanii wakifanya
Na wote wakishatoa albamu tutaangalia ipi ambayo imetembea. Kwa mfano hapa Alikiba akiachia albamu yake, tutaangalia imefika sehemu gani, Boomplay ina streams wangapi. Tutakuwa tunaangalia sisi, tunataka tucompare nani mwenye nguvu zaidi.
okay,
So kana wakina Mbosso shatoa si venyewe zina miezi, wakina Rayvanny zina miezi. Kwa hiyo tusubiri hapa tubaki asini albamu ya Harmonize, Alikiba na Diamond ambao tunasema kwamba hao kidogo ndo wanaongelewa sana. Tuone nani itatembea zaidi.
kwamba watu
Wanawashindanisha.
wanashindanisha. Umeingia sema kwamba sasa anajua hana uwezo huo, aliye ili iweje?
Wa kuingia BET.
Kwamba anajua hana uwezo wa kuingia BET wala kutajwa Forbes, aliye nao ili iweje?
Sawa sawa. Ili weje. Team Mondi hao. Kindakindaki kufa na kupona.
Umeingia sawa kwamba shida hawajulikani jamani, kwa sababu kwamba mtajua mjui mavi yenu nyie, kwa sababu kwamba kwa ukubwa gani alionao hadi tufe na pressure labda huyu Alikiba kwa ukubwa gani alionao?
Okay. Alikiba ana issue gani mpaka sisi tuchanganyikiwe?
Huyu hapa mwingine akasema kwamba sisi tunachotaka ni good music, tusikilize tu enjoy. Hayo mambo mengine ya sijui nani kafanya nini, sijui nani kajamba nini, haya tuhusu. Anasema cause hata kusikiliza nyimbo zetu tunatumia bando letu na hela zetu pia,
Okay. Sawa sawa.
kwamba sisi tunataka good music.
Good music.
Hawa manake wewe ndo uko nao timu moja.
Ya, sisi ambao tunataka muziki mzuri. Hatutaki mambo ya team team sini, muziki mzuri yeyote.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.